Klabu ya Simba wakati mimi nachukua kuwa kiongozi, nilichukua kwenye wakati mgumu. Kama mnakumbuka, nilichukua wakati wenzetu wamepata matatizo. Nilikuta klabu ya Simba hata ofisi haina mifumo, yani na tuko kwenye namba ya juu kabisa, takriban namba 100 kwenye renki za CAF na FIFA. Kwa hivyo baada ya kuingia nimekuta Simba na wafanyakazi labda takriban wawili watatu, mhasibu mzee Matari na Saidi na mzee Kisiwa. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza mifumo, tukaanza kutengeneza ofisi, tukaanza kutengeneza mifumo ya fedha na policy na code of conduct. Wakati ule hata mazoezi tunafanya pale Kilesi, hatuna hata uwanja. Kwa hiyo tumepita katika hatua kubwa. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ndani ya miaka hii, miaka 6 7, kwa kweli Simba imepiga hatua kubwa. Kwa mfano, wakati naingia madarakani Simba ilikuwa na magari mawili tu, basi na gari moja ya mwalimu. Sasa hivi Simba na mabasi matatu, kubwa moja na madogo mawili, lakini pia na gari ndogo takriban 15 16. Leo wakati tunafanya mazoezi Kilesi, sasa Simba inafanya mazoezi kwenye uwanja wake. Kwa hiyo hiyo nayo ni hatua kubwa. Simba sasa ina watumishi zaidi ya 60. Wakati tunaingia tulikuwa na wafanyakazi watano. Wakati tunaingia tulikuwa na bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Sasa hivi over 20 billions. Kwa hiyo unaweza kuona ni hatua kubwa. Yako mengi, lakini pia hata rank tumetoka kwenye rank ya kuwa namba 110 na ngapi mpaka tumefikia nafasi ya 5 mpaka sasa ya 7. Kwa hivyo unapoizungumzia Simba haina tofauti kubwa na Zamalek, Mamelodi, Esperance na timu kama hizo, ambayo ilikuwa ni ndoto ya Watanzania wengi na wanasimba kwa ujumla. Kwa hivyo niseme kwamba tumefanya maboresho makubwa, na nakumbuka wakati tunaingia tulileta kocha mkubwa kabisa Lechantre. Nakumbuka hata mshahara wake wakati ule nafikiri kwa Afrika Mashariki ndio ulikuwa mshahara mkubwa, ilikuwa $25,000 kwa wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo yale ilikuwa ni katika kufanya mabadiliko, lakini pia tumechukua takriban makombe 17 katika kipindi hicho, makombe mbalimbali kwa maana ya FA, ligi, Mapinduzi, ngao ya hisani tumechukua 7 kama sikosei. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba tumefanya kazi kubwa katika kipindi hiki cha miaka 7 kuifikisha Simba hapa ilipofikia. Na leo tunaweza tukajivunia kwamba Simba ni moja ya klabu bora kabisa katika bara la Afrika, especially kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kusini. Kwa hivyo unapoizungumza Mamelodi huwezi kuacha kuizungumza Simba. Kwa hivyo tunacho cha kujivunia kwamba Simba imefika katika hatua hiyo, na siri kubwa ya hii ni uongozi na uwekezaji. Hakuna jambo jingine. Uongozi na uwekezaji ndio ambao umetufikisha hapa. Mimi nakumbuka wakati ule naingia kama kaimu rais, tunachangishana pesa pale HQ, wanatoa milioni 10 bonus na Mohamed Dewji anatoa milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona tulivyoanza, tulianza kwa kuchangishana changishana, lakini sasa hivi hakuna tena kuchangishana. Hii ni nini? Ni uwekezaji wa Mohamed Dewji ambao umefanya klabu hii iweze kufika hapa. Kwa hiyo toka mwaka huo mimi niko katika renki ya juu ya kufanya kazi, ikiwa kaimu rais, baadaye nikatoka nikawa mjumbe, baadaye nikachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bodi, lakini baadaye Mohamed akaniachia kuwa mwenyekiti wa bodi mpaka leo hii. Kwa hivyo tumepita katika changamoto nyingi. Kwa hiyo Simba imekuwa ni chachu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku zote Simba tunaanza, wengine wanafuatia. Kwa hiyo wenzetu nao wameona mazuri yetu, wameamua kufuata mazuri yetu ambayo tumeyafanya. Na hii ni jambo bora, na sasa ligi yetu ni ligi bora, timu zetu za taifa zinafanya vizuri. Kingine nimesahau, wakati ule sisi tumeingia hata timu ya vijana hatuna. Sasa tuna under 17, tuna under 20, tulikuwa hatuna Simba Queen, sasa tuna Simba Queen ambayo imechukua ubingwa kwa miaka yote kasoro mwaka jana, ambayo imecheza pia klabu bingwa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba tumefanya jitihada kubwa za kuifanya klabu iwe klabu bora, na mifumo ile ambayo tumeitengeneza toka wakati ule mpaka leo bado inatumika. Wamekuja ma CEO wote, CEO wa kwanza Mr. Magori, CEO wa pili Mr. Sezo, amekuja Barbara, amekuja Imani, wote wametumia mifumo ile ile ambayo Kwa kweli ni mifumo ambayo nadhani inatusaidia kufika mbele. Sasa tuna policy mbalimbali, tumetengeneza policy za fedha, za usafiri, za management, tuna board charters, tuna vitu vingi ambavyo katika kutengeneza kuwa good governance, utawala bora. Kwa hivyo tumefanya kazi kubwa kubwa kubwa, lakini hii yote imewezekana kwa sababu ya uongozi wa wakati ule, kamati yetu ya utendaji, wajumbe wangu wakati ule. Baadaye tukaja kwenye mabadiliko, tukaanza kuwa kwenye wajumbe wa bodi. Kwa hivyo kwa kipindi chote wajumbe wa bodi wamefanya kazi kubwa sana, tukishirikiana na mimi na mwekezaji wetu. Tumekuwa tukifanya kazi kubwa ambayo imetufikisha hapa tulipo.